Naam. Kwa hivyo wa kushangaa ni sisi, sio nyinyi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, niseme tu huyu kijana mdogo, bwa mdogo, pamoja na kuona pengine ashakuwa na uzee, lakini ni mdogo wa ufahamu, ni mdogo wa ufahamu sana. Kwa yeye jihadi yake ni kuunda chuki baina ya Waislamu. Sasa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wa'tasimu bihablillahi jami'a, wanasema la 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 la, wana hapa tusishirikiane na tusishirikiane la na mashia, tusishirikiane la na maibadhi, tusishirikiane la na mashafii, yani ndio ashaira, tusishirikiane la na masufia, wala tusishirikiane na mu'tazila. Yani ni nyinyi tu. Kamateni, ikamateni hiyo kamba ya Allah kama itashikika. Hicho kikundi chenu sasa, nyinyi kwa nyinyi sasa, nyinyi kwa nyinyi, na maana utakuja kujikuta ni 0%, percentage yenyewe ni zero. Kumbe naona sasa athari na hatari hiyo iliyopo kukaa kumsikiliza bwa mdogo huyu Salim Barahiyan. Huyu bwa mdogo Salim Barahiyan anataja, kazungumza kuhusu mashia. Mimi sitagusia huko kwa mashia, ziko point pia kazikoroga huko, na ndio uchache wa elimu, uchache wa ufahamu, chuki zikiwa nyingi. Maanake anasema, kaonesha kwamba mashia ni makafir. Sisi ahli alhaq wal istiqama hatuwatoi mashia katika Uislamu, kalla wa hasha. Na mimi nishazungumza fi akthar min kalima, zaidi ya mara moja kuzungumza, pamoja na kwamba hatuwafikiani na mashia katika mambo mengi sana, lakini hatuna uthubutu wa kuwatoa katika Uislamu, kwa sababu vitu vya msingi tunaenda nao pamoja. Shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, tuko pamoja, sawa. Sala tano, japo tafasili za sala tunakhtalifiana. Saum min haythu aljumla tunawafikiana. Alhajj min haythu aljumla tunawafikiana, pamoja na madhehebu nyingine na kusudia, sawa. Zaka pamoja na kwamba kuna ikhtilafu fi tafasil azaka, lakini karukn min arkani alislam tunawafikiana kwamba haya mambo matano ya msingi tunawafikiana. Haya, huyu bwana mdogo Salim Barahiyan alikuja na ishu moja ambayo inaweza ikawakwaza watu, suala la Qur'an, kwamba wanasema hii tulionayo tunaisoma, Mashia wanasema kwamba ni Qur'an muharraf. Sasa huyu Barahiyan hana uadilifu katika kuzungumza. Sio mashia wote wanaosema hivyo, kuna wale ambao ni ghulatu Shia ambao ndani ya madhehebu yao hawakubaliki, na wako maulama wa kishia walioyapinga hayo. Sasa yeye Barahiyan, ukimsikiliza hiyo clip yake analia sana kwamba hatendewi haki yeye, anazuliwa yeye, anasingiziwa yeye, lakini haoni shida kuwasingizia na kuwazulia wengine. Nifahamu vizuri msikilizaji, penzi msikilizaji, ndugu Muislamu na usiokuwa Muislamu, kwa sababu katika Uislamu wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Hii ndio sera yetu sisi, mwongozo wetu wa Qur'ani ni huo, sio kwa ajili unamchukia mtu usimtendee haki, kalla. Na ndio maana hata ukitizama tafsiri zao za Qur'ani hao mashia, basi zinamalizia kwenye hizi sura na aya ambazo ndio huu msahafu tunaosoma kwa pamoja. Kwa hivyo akija yeyote akisema kwamba Qur'ani ni muharraf, awe Shia, awe Sunni, awe Wahabi, bali awe Ibadhi, hatutokubaliana naye na tutampa hukumu anayostahiki ya kusema Qur'ani ni muharraf. Naam. Na ikiwa kusema tu baadhi Ya mashia ndio hukumu kwa wote, basi kwa ahli sunna kama hilo liko, kuna mashekhe maimamu waliokuwa ni muqriun, walikuwa wakisalisha katika ahli sunna, wakisalisha kwa qiraati shadha, viraa visivyokubalika ambavyo kwa maana haviitabiriwi kwamba ni Qur'ani, mpaka ikabidi watiwe bakora, wakapigwa bakora. Sasa je, kama mimi nitatoka hapa nitasema bwana, masuni wanahalalisha kusalisha kwa qiraa ambacho hakijasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakikuteremshwa na Allah, halafu hukumu nikawapa masuni wote, itakuwa sikufanya uadilifu mimi. Kwa hivyo mimi nikitaka kulizungumza hilo nitataja kwamba kuna alimu fulani min ahli sunna kana yaqulu bikadha fastutib wa uqib wa shay min hadha alkalam. Tazungumza, huo ndio uadilifu. Na sisi sifa yetu sisi ahli alhaq wal istiqama alibadhia ni kuleta vitu kama hivyo. Naam, kwa sababu tunatabir kumzulia mtu kwa kusudi, na unajua ilivyo ni katika kabair dhunub, na kabair dhunub tuaddi ila nari khalidan mukhalladan fiha abadan, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa wale ambao wanajinyonga, wale ambao wanajiua kwa sumu, wale ambao wanajitupa kwenye majabali, wale ambao ala kulli hal, akasema khalidan mukhalladan fiha abada, hamna kutoka. Hiyo ndio akida yetu sahiha ambayo tumeichukua kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na sasa hivi sio maudhui yetu. Kwa hivyo kusema tu kutafuta zile sensitive points ukajaribu kidogo kuzipotoa ili isipatikane ile wa'tasimu bihablillahi jamia, japo angalau tukatazamana sote ni Waislamu, isiwe asubuhi na jioni sisi ni kupigana vita tu. Hawana ishu nyingine hawa ndugu zetu wa Kiwahabi, Maansari Sunna, ha? Barahiani, au huyu ndugu yetu dogodogo Muhammad Bachu, kila Ijumaa yeye atafuta ishu aje azungumze tu, mara tablighi, mara masufi, mara maibadhi, mara ashaira, kisha akaanza sasa kuwatia mawahabi wenzake katika Ijumaa, Sayyidul Ayyam. Ndani yake kuna siku, kuna saa, ukiomba dua basi Allah akiipokea, ukiisibu hiyo saa moja kwa moja dua yako hairejei. Hawana ishu isipokuwa wao watu umma uchemke na mpaka zimwagwe damu zao. Mtu atasema la la la, si hatutaki kumwaga damu bwana, damu haifai. Msitudanganye. Ni kwa ajili hizi sehemu mulizopo katika hizi nchi zetu hamna nafasi ya kufanya hivyo. Katika sehemu wenye nguvu awa mawahabi, na zile sehemu ambazo amani ya dola imepotea kama Syria huko, Iraq na sehemu nyingine, Jazair kipindi fulani, basi huhamasishwa watu mpaka watu wakachinjana wakauana, eti wanatetea akida ya kisalafia kuieneza kwa risasi, baada ya miaka na miaka watu kufikiwa na Uislamu. Naona mambo hayo, naona hatari ndugu Muislamu, kupagawa ukatoa sadaka mashikio yako, Ukayatoa sadaka kumpa kama Barahiani, Bachu na vinara wengine, mafuta mkubwa, mafuta mdogo, sijui kuna Muhammad, sijui kuna Kasim na wengineo ambao sina time nao kushughulika nao sana. Basi hatari yake utakuja fika pahala pabaya kabisa, ndio atakapokufikisha tu. Watu wanahasimiana na wazee wao, eti siku zote anamwona mzee wake ambaye yeye ndiyo sababu ya kuitwa yeye Muislamu. Jamani, jamani, wewe leo unazaliwa, leo, basi katika vitabu vya fiqhi tayari una hukumu yako.
Atfalul muslimina hukumu yao ni nini? Mpaka ambao ukienda kwa akhera, hukumu ya atfalil muslimina ni nini? Leo anakuja mtu eti baba yake ni si Muislamu au baba yake ni mtu wa bid'a, tena anamkata pande, wengine anashindwa kumzika. Eti maimamu zao anasema msishuhudie majeneza wala mazishi ya watu wa bid'a, na baba yake ni mtu wa bid'a, na akaenda kifua mbele kwamba yeye kamkata pande mtu wa bid'a. Nani aliyomkata pande? Baba yake. Kashindwa hata kutasarrafu namna ya basi hivyo ushakuwa na hizo itikadi zako potofu za kijinga za kizumbukuku. Basi zungumza na baba yako biihsan, umvute huko unakotaka wewe. Lakini kwa ajili tukina Barahiyan, naye kakutajia baadhi ya maimamu wanaosema nayo hayo, umetabiq kwa baba yako, kwa wazee wako, kwa jamaa zako. Hawana mtu atakuwa mimi nawakubali, namkubali Abu Hanifa, lakini sikubali maibadhi. Ala, kweli wamkubali Abu Hanifa? Huyo imamu wako Ahmed bin Hanbal anasema kauli ya Abu Hanifa na kinyesi cha ngamia kwangu mimi ni sawa sawa. Sasa kamkubali hapo? Tukasema huku kuna ugaidi, hakuna dini bwana. Kuna watu ni kutengana na kupigana jihadi, watu wasikamatane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, nirejee niseme kwa huyu jamaa, baada ya kukereka kuona madhehebu ya Kiibadhi nafahamika, watu wanaanza kuzikubali rai zao, ijtihadati zao, kutambua sasa hivi kwamba hawa watu ndio waliokuwa na mwelekeo sahihi. Naona ili limemuuma sana, akaanza kutunga visa. Nitakutajieni. Ndio kasema huyu kijana bwana mdogo, pamoja na uzee aliokuwa nao, hana hikma, ni zumbukuku mkubwa sana, wala haoni shida kusema uongo, kwa sababu huyu Salim Barahiyan, ukitaka kumwita mjanja unaweza kumwita mjanja, ukitaka kumwita tapeli katika dini unaweza kumwita tapeli, ukitaka kumwita zumbukuku, hizi khisal athalath zimo kwake yeye bila amana. Na mifano hai ni hii ninayokupa. Huko nyuma aliwahi kuzungumza akasifu madhehebu ya Kibadhi. Au madhehebu ya Kibadhi misikiti yao sio hukuti tasbih, ukikuta bid'a fulani basi ujue ameathirika na wenzao waliokuwa si maibadhi. Kwa hivyo kuna ibadhi asiyojielewa, anaona huyu kawasifu maibadhi, lakini kisha atakuja kwambia la, wamepotoka, ni kundi katika makundi 73 haya yaliyo mapotofu. Kisha kaleta na ile hadithi tena atakayeua atakayeuliwa na hawa ni peponi tu yeye. Basi akaona hivyo kule tumesifiwa, lakini hapa tumewekwa sawa. Ibadhi asiyojielewa ataona huyu mtu ndio akakwambia zumbukuku, mjanja na tapeli katika mambo ya dini. Eti anasema maibadhi walijaribu na wao kutumia taratibu kama wanazotumia mashia kujengea misikiti ahli sunna, kuwapelekea misaada ya chakula na labda kuwaalika katika sehemu zao. Sisi nikwambie tu ndugu wa mdogo Salim Barahiyan, usipate shida, usipate shida kabisa, la usije ukapata maradhi ya moyo, la presha, la sukari. Shona, sisi tunapoyafanya hayo tunaamini kwa ajili hawa ni Waislamu wenzetu, wana haja ya msikiti. Na wewe kuwa unasema nakwambia zumbukuku wewe Salim bin au Salim Barahiyan, wewe ni zumbukuku, haliko huku wala huku. Unasema sisi tunafuata taratibu za Kishia. Kwa taarifa yako nikwambie, kwa taarifa yako, sehemu ambayo niko mimi, nimezaliwa mimi, Katika hii nchi ya Tanzania, basi kuna misikiti miwili, ni misikiti mingi kusema kweli, mji si mdogo, lakini misikiti miwili kutokana na position za hiyo misikiti. Mmoja uko chini ya soko, utakuta kwa baadhi ya sehemu, mara nyingi misikiti ya kiibadhi iko karibu karibu katikati ya miji, kwa sababu pengine huwa na tamarkaz katika sehemu za miji na mashamba yanakuweko. Kwa hivyo msikiti huo ni wa Ibadhi, ni mdogo kiasi fulani. Halafu ukienda mbele kuna msikiti wa Kishafi, ni msikiti wa Ijumaa, msikiti mkubwa. Yaani ukilinganisha ule utakuta mkubwa, huu mdogo. Haya, nakupa historia yake kupitia jitihada za baadhi ya ulama waliona hazijatimia sharti za kusali Ijumaa East Africa kwa upande wa maibadhi, na rai kama hiyo iko kwa madhhabi ya Kishafi ni mpaka watu watimie wakazi wa mji 40 ndio pasaliwe Ijumaa, na sharti nyingine. Haikupatikana sharti hizo, basi sala inarejewa. Ima watu watasali dhuhuri moja kwa moja au watasali Ijumaa alafu inarejeshwa sala hiyo kwa upande wa Shafi, Ili manake asijakaja, unaona maibadhi walikuwa hawasali Ijumaa na sasa ndio wanaanza kusali. Manake huyu ni msanii huyu Salim Barahiyan, pia anao usanii, na akiacha kazi akiingia katika usanii basi manake lazima utacheka tu kwa usanii wake. Ala kulli hal, zile ilikuwa ni jitihada, halafu wakaja maulama wengine wakaona ijtihada inajuzu kusali popote pale ambapo kadha kadha. Sasa hivi sitaki kuingia katika tafasili za shuruti iqamati aljumaa fi mahallin bi'ainihi. Sawa. Sasa ukija ukiuliza historia ya msikiti huu wa Ibadhi, halafu nakwenda mbele wa Shafi, huu mdogo huu mkubwa, utakuja kukuta hawa maibadhi waliona ndugu zao wa Kishafi wanahitajia msikiti mkubwa wa Ijumaa, pamoja na kwamba wao wanaona bado sharti za Ijumaa, lakini ilivyokuwa wenzetu wanakubali, basi hatuna ubakhili wa kuwakhini kuwasema watu hatuwafikiane nao, watu wa bid'a wamepotoka, wamelaanika, wanakwenda wajengeni. Wakajengewa tena, walijengewa bikulli sakhain, na wakfu juu wakaekewa huko katika mji wa Chake Chake. Na kama hayo utayakuta, hayo ninayoyazungumza ndugu Waislamu hayana mwaka 5 wala 10 wala 20 wala 30 wala 40 wala 50 wala 60 wala 70 wala 80 wala 90 wala 100. Upo ndugu Waislamu? Yani maibadhi tokea dahari na dahari wana sera hizo, wala si 110 wala 120 wala 130. Sawa? Naweza nikaendelea mbele. Ndio nikakwambia huyu mtu zumbukuku. Kama ulikuwa ni mstaarabu, ungelisoma ukasikiliza la maibadhi historia yao ukastafidi, hapa wamefanya hivi, hapa hivi, ili zuri, nafikiana nalo, bado kawa tuko pamoja. Kwa hivyo maibadhi sera zao ni tofauti. Siri ya kufanikiwa kwao, siri ya kukubalika kwao, watu wamewaona kwamba wana ukweli katika yale wanayoyasema, wakawa wanasali Ijumaa. Upo ndugu Muislamu? Upo Wahabi usiojifahamu? Upo Ibadhi usiojifahamu? Sitoe sadaka ya masikio yako ukampa akayajaza chuki, hasad, kibri, ria na mengineyo, na upotofu na dhalala wa jahala. Sikubali kabisa. Hivi viungo vyote vitakwenda kuulizwa hivyo. Naam, ndugu Muislamu, ala kulli hal tunaendelea.